Bodi imebaini kuna watumishi 89 katika taasisi ambazo zilifanyiwa ukaguzi ambao wameendelea kufanya kazi za manunuzi bila kuwa na usajili wa kisheria. Kwa hiyo hawa tunawapeleka mahakamani. Tunaomba ifahamike kwamba tunawapeleka mahakamani mara moja ili uwe mfano wa watu wengine wanaoendelea kukiuka matakwa ya sheria hii. Na hii inatokana na kaguzi zilizofanyika katika mikoa ya Mwanza, Mbeya, Lindi, Kilimanjaro, Mtwara, Tabora, Arusha, Dar es Salaam na Morogoro. Tulikuwa tumebaini watu 268 ambao tulikuta wanafanya kazi, wengi walikuwa na sifa lakini hawajafanya usajili wa kisheria. Kwa hiyo tuliwapa grace period kwamba wafanye usajili mara moja, la sivyo hatua zingechukuliwa. Wataalamu 146 waliitikia wito wakaprocess usajili mara moja na kwa sasa wameshasajiliwa, lakini wafanyakazi 33 wao kwa sasa hawako kwenye kazi za manunuzi, wengine wamehamishwa idara, lakini kuna ambao wamestaafu, lakini pia kuna wachache wamefariki. Sasa ukitoa unapata watu 89 ambao wao wamekaidi maelekezo na ushauri wa bodi na tunawachukulia hatua za kisheria mara moja. Sikia wiki kama mbili zimepita, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango alipokea ripoti ya ukaguzi ya PPRA ya mwaka 2018-19 ambapo kwa kweli kulikuwa na changamoto nyingi sana za kiufanisi katika michakato ya ununuzi na ugavi. Na katika ripoti ile tumeletewa na tumeifanyia analysis, uchambuzi. Tumefanya uchambuzi katika ripoti ile na tumeona kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 5 ya maadili na mienendo ya wataalamu wa ununuzi na ugavi ambayo ilitolewa kwa tangazo la serikali namba 365 mwaka 2009, tunao wajibu wa kufanya katika matokeo ya ripoti ile. Pametokea changamoto nyingi zinazoonyesha utendaji kazi ambao ni hafifu kabisa na maamuzi ambayo ni dhaifu au ni maamuzi ambayo hayaendani kitaalamu, hayaendani na weledi wa taaluma, ambapo imeonekana dhahiri kuna baadhi ya taasisi zinateua watu wa kwenda kufanya tathmini bila kushirikisha mkuu wa taasisi. Kuna baadhi ya taasisi ukichambua, kuna watu wameenda kufanya majadiliano, negotiation teams, mkuu wa taasisi hajui. Kwa hiyo hivi sio vitu vya bahati mbaya, eh? Ni vitu ambavyo aidha ni kutokujali taaluma au ni vitu vya makusudi au ni vitu ambavyo vina msukumo wa sababu ambazo sisi hatuwezi kuzifahamu kama bodi. Sasa lazima tuchukue hatua. Lazima tuchukue hatua. Kwa mantiki hiyo, kutokana na ile ripoti, taasisi zifuatazo tuna maelekezo mahususi kwa wakuu wao, waajiri wao na wanaowasimamia. Halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, NIMR, Halmashauri ya mji Kahama, Shirika la Reli, Manispaa ya Kigamboni, Shirika la Viwango Tanzania, Halmashauri ya Manispaa Ubungo, Wizara ya Maji na Umwagiliaji, TANAPA, REA, Wakala wa Mbegu ASA, Mamlaka ya Maji na Maji Safi na Maji Taka Singida, Mamlaka ya Bandari TPA, Halmashauri ya wilaya ya Kaliua, Center for Foreign Relations, halmashauri ya wilaya ya Nkasi, mamlaka ya viwanja vya ndege, mamlaka ya elimu ya ufundi VETA makao makuu, halmashauri ya wilaya ya Masasi na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kwa kutumia mamlaka ya kifungu cha 33 cha kanuni za maadili na mienendo ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, tunawaelekeza waajiri wa taasisi tulizozitaja watu hawa wawe pembeni. Tunawapeleka kwenye vyombo vya maadili, kwenye kamati ya maadili ya bodi, waweze kuhojiwa, watusaidie, watueleze kulikoni, kwa sababu makosa yaliyoonekana kwenye ile ripoti ni makosa ambayo kitaaluma hayaeleweki na hayawezi kuvumilika. Sasa wataitwa, watasikilizwa. Wale ambao wataonekana wana sababu zilizopelekea madhaifu yale kuonekana watapewa maelekezo na wataonywa, na waajiri wao watashauriwa nini cha kufanya. Lakini wale wote ambao wataonekana aidha kwa makusudi au kwa kutokujali wameziingiza taasisi zao kwenye hasara na upotevu mkubwa wa fedha za walipa kodi, hao tutawafutia usajili mara moja baada ya kamati ya maadili kuwasikiliza.